Kupika kwa gesi ya Oryx kuna maisha kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake na ya watoto kwa kupekua kupumua moshi mbaya wa mkaa. Rais wetu Mama Samia amejipanga kuhakikisha wanawake, watoto na wanaume wote nchini Tanzania wanapata nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2030.
Kwanza tumewaona, lakini hatujawaona tu, tumetambua thamani yenu. Tumetambua thamani yenu kama viongozi kwenye maeneo yenu, watu wanawaangalia. Mr. Benoit, leo hii, I know you understand Swahili. Leo hii mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake wakiamua kuanza kutumia hii nishati mbadala, wanakijiji watahamasika, kwa sababu wanaangalia viongozi wao, wamewachagua wenyewe, wanawajua, wana uwezo wa kuwashawishi kubadili tabia za kutumia miti vibaya, kutumia rasilimali vibaya, wakaanza sasa kuunga mkono jitihada hizi za kutumia nishati safi, nishati mbadala, ili tuokoe kizazi hiki na vizazi vinavyokuja na uchumi wa nchi yetu.
Na moja ya mambo yaliyosababisha na kuchangia sana athari kubwa kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi ni shughuli za kibinadamu, lakini haswa shughuli za ukataji wa miti ambayo inakwenda kutumika haswa kwa ajili ya shughuli za nishati ya kupikia na nishati nyinginezo. Lakini sekta ya gesi duniani sasa hivi ni moja ya sekta inayokuwa kwa kasi. Taarifa za Benki ya Dunia zinasema sekta ya gesi inakuwa kwa asilimia 7.5 kwa mwaka kwa sasa. Sasa maamuzi ya Mheshimiwa Rais lazima tuyapongeze, ni maamuzi makubwa, ni maamuzi mazuri, na tunaamini kwa kasi, kwa spidi inayokwenda, hatuna muda mrefu nchi yetu itakaa vizuri kwenye ramani ya uchumi wa gesi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze sana, nimpongeze mkurugenzi wa kampuni ya Oryx. Sisi wana Korogwe, kwa kitendo kitakachofanyika leo, tunakuthibitishia tutakuwa mstari wa mbele kulinda mazingira yetu, tusikate miti hovyo.
DC ambaye hana ubinafsi wa kuweza kujitakia yeye raha, anatamani raha ziwe kwa Watanzania wote. Huyu ndiye DC ambaye yuko tayari kupoteza muda wake na kuvunja muda wake kuwatumikia wana.
Ni ukombozi mkubwa mno. Tumeona kwamba kweli huyu ametugusa roho zetu. Ametugusa roho zetu kwa sababu kila siku kukicha unafikiria hivi nitapikaje chakula? Misitu yenyewe kukata kuni haipo, hela ya kununua kuni hata ukute mtu anauza vikuni hela zenyewe hakuna. Kwa hiyo huu ni ukombozi mkubwa sana, sio kiuchumi tu, kiafya pia ametukomboa. Magonjwa ya macho yatapungua.